Mimi wacha nianzie tuongee kwa hii mambo kwa kina, kwa sababu saa zingine mimi naona watu wanaongea, unamwangalia unashindwa. Unajua nasikia kuna planet. Mimi siyasoma sana. You know, some people like Nganga is not educated, but I connect dust particles of your knowledge. Na Mungu, Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akanipa wisdom kiasi tu. Mimi nataka kuweka hii mambo maanani. Mimi ni mtu ambaye anapenda Mungu sana na hupenda kusoma Biblia sana. Katika hii Biblia jana nilisoma kitabu moja ambayo iko katika kitabu ya Joshua ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Joshua ya kwanza, Joshua chapter 1 verse 8. Inasema kwamba nakupa uwezo na hii kitabu ambayo ya Musa ile ambayo ilipeanwa na Deuteronomy, uishikilie kulingana vile ambayo ilivyo na uhakikishe kwamba haijatoka kwa akili yako. Uwe courageous na fearless. Mimi niliparticipate katika mambo ya katiba na napenda katiba sana. Katiba hiyo ndio naongeanga naye, hiyo ndio nimesoma nikaelewa kwamba Ruto huyu saa hii mnamuita Kasongo ni jamaa ambaye tumemwajiri. Kwa hivyo sidhani kama kuna kitu anaweza kwa kunipangia. Mimi ndio nastahili kumpangia. Sasa utapangia tajiri yako ule ambaye amekuajiri? Hawezi kuja kuniambia nileta SHA. Hiyo SHA nonsense. Kwa sababu ni vitu ambavyo ameenda kujipangia huko. Unapangiaje tajiri yako ule ambaye mimi bado nikwambia wewe unaenda kulima pande ile na kesho kutwa ulima pande ile, unataka kuniambia mimi leo nataka kulima pande hii? Wewe ni nani? Ya kwanza mimi siyamwandika permanent. Nimempatia lease contract ya 5 years. Sasa unanipangiaje? Na kulingana na vile ambao unakaa, hata hiyo nataka ku withdraw hiyo 5 years uende tu. Kwa sababu una ujinga mwingi. That's the reality. Hii story ati huu nitaabduct watu hata leo ukiwa nganga, so what? Watu wetu wamekufa wengi sana. Kwa hivyo hata nikikufa means nothing. Bro, usubiri uongee hapo. Nipatie adabu ama nikupe adabu. You are protected. Huwezi kuwa kwa mtu mrefu na mjinga, hapana. Mimi nataka kuweka mambo wote wazi. Kwa wale ambao wanataka kupapasa mtu ndio wapewe mlungula. Mimi sina time. Nimekula mingi. Na si kwanza hata hii miaka ambayo nimekaa ni mingi. Hata ukiniambia uniabduct leo is okay. Kwa sababu nilikuwa nataka miaka 30, hata nimefikisha 60. Kwa hivyo hata hiyo ingine ninaweza kuambia hata ilikuwa mbona sina haja nayo. Ni kitu ya kuchukiza sana ukiwa unaona vijana inabidi sasa wakulilie mpaka wapige magoti kwa sababu ya njaa, na wewe umewekwa pale juu na umewekwa wasaidie na wasaidii. Story ya abracadabra. Wacha nichambue mambo yote. Tuanzie na finance bill. Saa hii finance bill ambayo tunatumia ni ya 2023 2024. Na saa hii ya kuanzia 2024 2025 bado tujaanzia. Ame withdraw. Katika sheria ya Kenya ni illegal. Kwa hivyo hii serikali inakaa illegally. Hiyo take that to the nearest bank. Point ya pili, amekuja na mambo ya SHA, akaona hiyo SHA si susu, hiyo ni ujinga. Akaanza kuita Taifa Care. Kama tumekataa hii SHA, hata ukibandisha leo nibandishe nikuambie mimi naitwa Josephat, si ni nganga tu. Nikuambie kesho kutwa mimi naitwa Peter, si ni nganga tu. Kwa hivyo sasa na tabia ni ile ile. Kwa hivyo kama huna hauna. Nataka kuambia hivi, Kenya na wahurumia. Kwa maana ya kwanza hamjapata kiongozi. Ule mlipata ni obtainer by false pretense. Simple.
Unataka?
Anastahili kwenda jela. Na kwake ni jela, si State House.
Yeye ndiye anafaa kuwa
Neno la pili, uelewe hivi. Kuna msemo ambao husema kwamba, ya Kikamba husema kwamba ikikosa kiongozi Lazima itakunywa chafu. That's why mko hapa leo ni tarehe 23 mwezi wa Disemba na almost 90% mmetoka reserve na mjaenda. Mnajifanya oh, ngari imepanda. Kwani ngari imepanda mwaka huu? Disemba ina maana kwamba mlikuwa mko mnajua tumefika mwezi wa 11 tunaelekea Disemba. Hiyo ni kuonyesha kwamba mumelemewa. Mumelemewa kwa nini? Mumelemewa kwa sababu ya kuwa na kiongozi ambaye hafai. Ya pili, watoto wenu saa hii hamjui ni kusoma ama ni kukaa. Ni nchi gani duniani ambaye kila mwaka inatoa over 250,000 students kutoka all colleges in this country, na mwishowe hakuna factory ambayo wanatengeneza chochote duniani? Angalia vitu zote ambayo na nchi zote ambayo zinakuanga duniani, alafu jamaa anasimama mbele ya TV kama hapa anasema nataka Ruto akae, akifanya nini? Hatutaki akae, hatutaki hata atoke, lakini sasa atakaa akifanya nini? Na hakuna kazi ambayo anafanya. Kwa hiyo muda yote amefanya nini? Jiulize swali moja, rais, kwa nini Moi, marehemu Moi alikufa, aliongoza miaka 24 na watu wa Baringo wanakula mizizi? Ni kuonyesha kuwa na kiongozi mji. Na saa hii mmeenda mmeleta mwingine next, alafu sasa tukaa the same. But how stupid you are. Nchi kama Tanzania ambayo ule anaongoza ni Susu Sus kabisa, mtu ambaye ako na over 65 years Suluhu, na nchi yake anaenda vizuri. Wewe sikia akiomba chakula. Saa hii nenda pale kwa ngazi za Namanga uone vile Watanzania waelekea nyumbani, wakitoka huko wanaenda kwa nchi yao ambayo ni nchi bora, na huko nyinyi mnaendelea kupigania kelele kwa sababu hamuna nini, hamuna mwelekeo. Naomba hivi, kama itawezekana, wa Kenya, saa hii imefika ule wakati ambaye ulikuwa natamani vijana ambayo mko sasa, nawaomba tafadhali, wakati ambaye atakayepata IEBC muhakikishe kwamba mmeongezea kura zenu na muhakikishe kwamba mmetoa hii ngurubu ya hawa hizi, kwa sababu mimi nikiangalia kwa macho yangu yote mawili naona Alibaba na waizi 40. Na ili uhakikishe ukweli, bwana Spika, ndio nimalize. Mimi sitaki kuongea sana, nilikuwa nataka tu kuguzia kidogo. Wakati ambaye alikuwa anaenda kuchagua watu, wakati ambaye ameambiwa watu, ameona watu kwamba wamemuondokea, wataki story yake, alienda Central Province akafanya abracadabra ili atafute vile ambaye anaweza kukua eko na ushirikiano na watu wa Mount Kenya, aone kama watadanganya tena. Akaenda kaunti ya Nakuru akachukua Lee Kinyanjui, akaenda ya Laikipia akachukua Ndiritu Muriithi, reject wote ma reject. Akaenda Murang'a Kebi Kitura, akaenda hapo Kiambu Kabogo. Niambie, katika hiyo ngurubu yote ni nani ambaye ana heshima kwao? Unaambiangwa, show me your two friends and I will know you. Wakati ambaye ameleta Kabogo, akaleta Kagwe kutoka Nyeri, Kagwe ule ambaye alikula pesa ya COVID. Akaleta Kabogo ule alikuwa akimbia mambo ya madawa ya kulevya. Akaenda Lee Kinyanjui ule alinyang'anyana na Akuru akafukuzwa. Akaenda Ndiritu Muriithi ule alinyang'anyana, wote tamu moja moja wakafukuzwa kwao. Si tumejua Ruto ni nani? Kwa hivyo huwezi kuwa wewe ni pastor a friend of thieves au. Kwa hivyo tafadhali, naomba tafadhali muungane na muwe pamoja. Sisi watu enzi zetu za X generation ndio tulipigana tukakuwa na multi-party. Na Moi alikuwa anasema ukinua vidole mbili utachapa moja risasi ibaki moja. Lakini sasa tunainuanga mpaka 10. Na tukapigana kitu inaitwa katiba tukapata. Watu wa millennium nao walikuwa silent. Watu wale ambao wamekuja nasema kama ni bahati yetu ni watu wa X. Leo hao watu wanaitwa Gen Z.
Naombea Mungu aliyotuwaumba na aliyoniumba awape nguvu na muwe united. Mchokore huyu jamaa hata kabla hajafika hiyo miaka au ametuondokea. Kuna msemo wa Waislamu anasemanga audhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu tutenganisha shetani uliomuondoa. Kwa hivyo tafadhali tunasema Mwenyezi Mungu atutenganishe na Ruto uliokataa kumpa hekima. Mungu awabariki na awape hekima. Muwe na wakati mwema.
Chancellor.